Yes bana, check time yako dakika ni 36 mara baada ya saa 9 kamili za mchana, na tumekuambia kwamba tukirejea tuko na surprise in the building kwenye Showtime New Chapter. Inaitwa Baddest 47.
Yama.
Inakuwaje baba?
Okay.
Kama kawa ni aje.
Mzuka mwanangu, hebu msogezee microphone vizuri
Hebu ngoja kwanza nikusogelee hii vizuri.
Yeah man, yeah man, yeah man.
mwanangu ili tumpate vizuri.
Okay.
Yeah.
Hapo unanipata
Bwana karibu sana.
Inakuwaje mwanangu?
fresh ni aje?
Karibu sana kwenye show.
Kama kawa mja.
Mara ngapi RFA?
Mara ya kwanza ndo nadondoka sasa hivi.
Mara ya kwanza.
Yeah.
How do you feel?
Okay, sawa. Unajisikiaje?
Najisikia mizuka mizuka hivi, najisikia fresh sana.
Okay. Sawa. DJ Daspo kamaliza na ngoma yako mpya, sio mpya of course, lakini ni ngoma ambayo ina trend sana sasa hivi.
Yeah.
Inaitwa Nikagonge. Okay, nilikuwa napiga story na mwana kabla hatujaanza show mida fulani ya saa 8, na wakati tunajaribu kukuresearch kuweza kukufahamu vizuri, kwa sababu kwa bahati mbaya tulikuwa tukufahamu vizuri, lakini pia sio kosa letu kwa sababu wewe ni msanii mpya, si ndio?
Yeah. Okay. Yeah, sure.
Tukawa tunajaribu kupitia historia yako na nini, tukagundua vitu vingi sana kutoka kwako. Una vipaji vingi na unaweza kufanya vitu vingi. Kwanza big up sana kwako kwa hilo.
Shukrani bro.
Na Nikagongee ni ngoma yako ambayo ina trend sana sasa hivi. Story yako kama naifananisha na story ya Malo Bembelezo, naikumbuka vizuri.
Okay.
Yeah.
Malo yuko Iringa huko ajui A wala B nini, yuko shuleni huko anaambia bana ngoma yako inachezwa kinoma huko, ina trend kinoma.
Yeah, kweli kweli kweli.
Ukienda kwenye unajua kwenye machache ya radio nini ngoma inachezwa na issue kama hizo.
Yeah.
Nataka nifahamu, swali la kwanza ni kwamba ulijisikiaje baada ya kuona ngoma inaanza kublow sasa inaanza kuwa kubwa?
Sasa ilinishangaza kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa sijategemea. Kwa hiyo nikabaki nashangaa tu, sielewi. Unajua napigiwa simu kutoka mikoa tofauti. Eh bwana, ngoma lako huku linabamba kila klabu, kila kona, unajua ikawa inanishangaza. Kwanza mara kwanza nilikuwa siamini. Baadaye watu ndo wakaanza kunitag zile na kunitumia WhatsApp.
Okay.
Mtu anashoot kwenye klabu mikoa tofauti. Baadaye ndo nika I say bana, ili ni surprise sana sio siri.
Okay. Na unadhani pengine ni nini? Ni kismati tu ambacho umekuwa nacho ama ni uwezo ambao umekuwa nao of course kwenye production lakini pia kwenye muziki, ama utofauti wa ngoma yako hii na ngoma ambazo zilikuwa kwenye mainstream kipindi wakati ngoma yako imeanza kupenya kuingia?
Yeah, hilo la mwisho ndo jibu. Yaani Nikagongee ni ngoma fulani ambayo haipo kama ngoma ambazo zipo kwenye mainstream kwa sasa hivi. Ni ngoma ambayo iko kitofauti. Kwa hiyo ule utofauti ndio umefanya ngoma ipenye kwa sababu kulikuwa na nafasi ya utofauti.
Okay.
Au kuna swala lingine ambalo hatulifahamu nyuma ya pazia, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanaamini kwamba ili uweze kutoboa lazima upite ile njia ya pili.
Kuna sehemu fulani, kuna vitu fulani ambavyo lazima uvifanye.
You just tell us in your side.
Hamna hamna bana, hamna njia nyingine yoyote. Yaani hiyo ngoma imepenya kwa ajili ya utofauti. Hakuna njia zaidi.
Okay. Na nataka nifahamu kama hivi hii ngoma ni ngoma ambayo ulirekodi na uka release officially ama ilikuwaje?
Yeah, ni rekodi ila kipindi naitoa sikuitoa official. Nili upload tu YouTube, sikushare sana, yani wala sikufanyia promo media tour, sikufanya chochote.
Okay.
Nikaitoa, ila baadaye watu ndo wakaanza kuidownload sasa na kuanza kunitumia sasa, hii bana, hii ngoma mbona umeiacha kawaida afu ngoma kubwa sana kila sehemu inabamba, kwa hiyo sikuiachia official kabisa.
Hebu tuzungumzie career yako ya production, kwa sababu pia wakati na research nimegundua kwamba wewe ni producer. Alafu sio producer kawaida, ni producer mkali sana, kwa sababu unajua hata Nikagongea ukisikiliza hii sound sio sound ambayo ipo, unajua zile ni production.
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Of course mimi pia niko kwenye production, kwenye audio production, kwa na idea kidogo.
Okay. Yeah.
Nikisikiliza Nikagongea na nagundua ni ngoma ambayo haina vitu vingi, kwa sababu hapa katikati tumekuwa na mziki ambao una makorokoro mengi sana kiasi kwamba mpaka hata kwenye kumix yani inakuwa ni ngumu.
Yeah. Mengi nikagongea na vitu vichache.
Lakini Nikagongee ina vitu fulani vichache, lakini ni ngoma fulani ambayo imesimama na of course na zile lyrics ambazo umeingiza.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Mimi nataka nifahamu yani kimeanza nini? Ilianza production ama ilianza career ya kuimba mwenyewe?
Mimi ni production, yani ilianza production ya audio.
Okay.
Yeah, kuimba sikuwaga official kabisa yani.
Okay.
Yeah, nilikuwa huwa na rekodi ngoma, unajua una rekodi unasikiliza unaiacha, una rekodi unasikiliza unaiacha.
Okay.
Ila kuhusu kilichoanza ni kwamba ilianza production afu baadaye ndio ikaja hivyo kuimba.
Okay.
Yeah.
Na kwenye production umekuwa ukifanya kazi na wasanii wengi. Umefanya kazi na msanii gani ambaye at least labda sasa hivi tunamfahamu?
Ambayo imeenda beat moja ya Jini Kislani ile Ambalulu.
Yes.
No.
Ah, okay.
Yeah, ile beat nilitengeneza mwenyewe kwa Zest moja moja pale Tabata.
Ulifanya wewe ile. Ile imefanyika kwa Zest nadhani. Okay. Okay.
Mimi ndo nilichora frame ile beat.
Okay. Sawa.
Na ilikuwaje connection baina ya wewe na Zest mpaka ikatokea kuchora ile biti?
Na
Zest ni rafiki yangu muda mrefu kuanzia Mbeya huko kitambo kidogo.
okay. Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale mimi nilienda kwenye mambo yangu tu.
Okay.
Kwenye mambo yangu pale nikafika, kuna producer mmoja anaitwa Mr. LG, sasa hivi yuko Free Nation naye.
Sawa, yuko kwa Nei pale.
Mdogo wangu, yeah. Nilipofika pale nikamkuta pale kwa Zest. Baadaye akasema bro, mi Kama nina idea hivi apite mwanamke sasa hizi beat, mimi sina uzoefu nazo, hem piga.
Okay.
Nikafika pale nikapiga piga kupiga ile, akaniambia wewe utaona kuna mtu atakuja kupitia hii beat. Nilimaliza beat afu mimi nikaondoka.
Okay.
Nilipoondoka nikakaa kama mwezi hivi. Baadaye ndo nikasikia ngoma ya Jini Kisilani, nikampigia dogo nikamuuliza, hii beat ndo ile? Akaniambia ndo ile ile beat yenyewe ulichora siku ile.
Okay.
So unasikia, afu ngoma ikawa kubwa sana, nikasema ya kweli. Hatari.
Lakini sikuona credit zako pale kama walikupa.
No, wala mimi sikutaka wanipe credit.
Okay.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu ambacho yani nilifanya. Kwa mfano wewe umefika sehemu ukamwambia hebu gusa gusa hiki kidogo, ukafanya ukaendelea na mishe zako. Kwa hiyo sio kitu ambacho nilikiwekea sana wala sikuhitaji credit kwenye ile ngoma.
Okay. Unatumia software gani kwenye kufanya production?
Nini beat, vocal?
Beat.
Beat natumia FL.
FL.
Yeah.
Na kuna interview yako moja nimeona ukizungumzia kuhusiana na namna ambavyo una make beats. Wewe utumii keyboard, utumii MIDI, unachora kila kitu kwenye FL.
Mimi nachola, yani nachola kwenye kila kitu, nachola kwenye FL.
Kila kitu kwenye FL. Okay? Safi sana.
It seems mshikaji ni mtu ambaye ana confidence mengi sana, ni mtu ambaye anajiamini, alafu haogopi kitu.
Kabisa tu, kabisa, kabisa.
Imagine amechora beat ya Jini Kisilani, lakini hakutaka kabisa kupewa credit.
Credit, okay.
Yeah.
Ametoa hii Nikagongee, hakuifanyia promotion ya aina yoyote, lakini ngoma imeenda.
Kabisa, kabisa.
Sasa hii maana yake nini?
Yeah. Yeah, yani mimi see, kuhusu hilo swali bana. Sio kwamba ni confidence imezidi au nini. Ni kwa sababu mimi vitu vyenyewe nafanya huwa mimi nafanya kwa mazingira ya kawaida.
Okay.
Afu baadaye nakuja vinani surprise, vinakuwa vikubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba najiamini sana na vimba, hapana. Ni vitu ambavyo mimi nafanya na navichukulia kawaida, afu baadaye vinakuja vinakuwa vikubwa sana.
Okay. Na nadhani pia kwenye kitu chochote, of course, ili pia uweze kuanza kutengeneza njia ya mafanikio, of course lazima pia ukiamini kile ambacho unakifanya. Unless otherwise maana yake ni kwamba inabidi uachane na hicho kitu ufanye mitikasi mingine.
Yeah, sure. Yeah.
Nataka nifahamu kuhusiana na watu wengi wamekuwa wana wasiwasi na career yako, wanasema labda pengine usije ukawa one hit wonder. Unajua kuna wale ma one hit wonder, anakuja na ngoma kali, ngoma moja ina blow nini, anapiga mashow na nini, baadaye anapotea.
Watu wanapotea. Yeah.
Wewe unatuhakikishaje kwamba uko hapa kustay na utaendelea kufanya ngoma kali?
Yaani kungekuwa na uwezo kwamba ni ngoma zangu mpya tuziplay hapo, najua mashabiki zangu kuna kitu angeongea. Sema kwa sababu bado muda hujafika, bado mimi na ngoma kali zaidi ya Nikagongee nyingi sana.
Okay. Okay.
Yaani lakini mifumo hiyo, aina hiyo zipo nyingi, afu ni kali ambazo kwenye show huwa nazipiga.
Okay.
Nikipiga kwenye show mashabiki wanasema iachie hiyo kali hiyo. Sometimes hadi wengine wanaiba yani. Mwingine anakaa na simu anajirushia tu, afu baadaye anakuja kuniambia nayo ngoma yako hii mpya mimi naisikiliza tu.
Okay.
Ila siwezi kuitoa. Kwa ngoma kali zipo nyingi, mashabiki zangu wasubiri tu.
Sawa.
Yeah.
Katika pita pita zangu kwenye mtandao nimekutana na ngoma yako moja inaitwa Gero.
Yeah, yes.
Nimekutana na ngoma yako nyingine pia inaitwa Hatupoi.
Hatupoi. Yeah.
Ni ngoma mbili pia kali sana.
Yeah.
Umeziweka kwenye YouTube kama miezi 8 iliyopita.
Yeah.
Ni ngoma ambazo ulizipandisha kwenye YouTube baada ya Nikagongea ama zilikuwa ni kabla Nikagongea?
Zilikuwa hazikupishana sana. Unajua kipindi kile nimeweka Nikagongee, nikakaa wiki moja nikaweka Ghetto, nikaweka Hatupoi, nikakaa wiki moja nikaweka na nani.
Okay.
Yaani ngoma ambazo niliziachia kwa pamoja yani hivi. Ila Nikagongee ndo ambayo kidogo kulikuwa angalau ina promo kuliko hizi zingine.
Okay. Lakini hizi zingine pia ni ngoma kali. Unadhani kitu gani hasa ambacho kimezifanya hizi kama zisifahamike sana kuliko Nikagongee?
Kwa sababu hizo ngoma zingine, kwa mfano Ghetto, hiyo Ghetto ni ngoma kubwa sana ambayo nikienda kwenye show sehemu vibe lake huwa linashindana na Nikagongee.
Vibe lake noma.
Yaani nikipiga hiyo kwenye show nikiambia tunarudia, yani nusu anasema Ghetto, nusu anasema Nikagongee.
Okay.
Na Ghetto ni ambayo yani niliplan niweke hata private.
Okay.
Yani sikutaka kuachia ile audio kama Nikagongee.
Okay.
Na ile ni audio. Sasa Ghetto ndo na plan za video ambayo tunaiachia mwezi huu.
Okay.
Ikishatoka video ndo nitapata majibu kama limegoma au vipi.
Okay, sawa.
So far mziki umeshaanza kukulipa.
Yeah.
Show sio mchezo baba. Noma.
Nimesikia masala ya show.
Umeona, kwa sababu nilimwona kwenye show ya Iringa ulikuwa na kina DJ Nas.
Kwa hiyo
Yeah, yes.
Nimekuona kwenye shows za Dodoma nadhani pia. Dodoma bado.
Yeah.
Dodoma pia, na nimekuona pia wapi?
Yeah.
Nimekuona pia kwenye show Rukwa kama sikosei.
Rukwa, yeah, Rukwa.
Yes.
Safi.
Nimekuona pia. Big up sana kwako, anapiga shows nyingi sana.
Yeah.
Hakuna music label yoyote kubwa ambayo imesha approach sasa hivi kutaka kufanya kazi na wewe
Ipo ila ni private, yani bado tujaamua ku release.
na uko tayari kuwa join? Kwa sababu sometimes nyota yako inaweza ikawa ni hii ya hiki ambacho unakifanya sasa hivi.
Yeah.
Inaweza ikawa kama nyota yako, unaweza kuwa sign na music label kubwa ukapotea.
Yeah.
Wakati mwingine nyota ya artist inakuwa ni kufanya kazi yeye mwenyewe on his own, or on her own.
Yeah.
Ya ndio maana nimesema ni private, inawezekana iwe ama isiwe.
Kwa hiyo unawasikilizia. Unahitaji nini zaidi sasa hivi?
Nasikilizia.
Kwa mfano kama mimi nakuja bana, nakwambia okay, Baddest sikiliza mwanangu. Karatasi za hapa babu. Utaangalia nini kwenye karatasi?
Taangalia kwanza kitu cha kwanza kwenye hiyo karatasi zako. Naangalia kwanza hicho kitu kinanipa profit gani, au wewe kuna faida gani kwenye hiyo karatasi zako ambalo zinanifanya mimi nifike mbali. Lakini kama naona unazingua karatasi lako lina magumashi mengi, mimi naachana nalo.
Utajuaje? Kwa sababu vitu viko written kwenye karatasi, mwanasheria wangu yuko pembeni nakwambia nitafuta mwanasheria wako uje usign.
Yeah.
Lakini at the end of the day, lakini at the end of the day sio kila kitu ambacho kinakuwa kwenye karatasi za music labels huwa kinakuwa applicable kwenye maisha ya kawaida.
Yeah, kabla ya kusaini.
Ndio maana unakutana kuna artist wengine amesign na label, amefanya nao kazi miezi 6, baadaye unasikia kuna matatizo, anaondoka.
No, ujue tatizo linako wapi? Sio kama kwenye karatasi kuna vitu vinakuwa vijielezi, ila kuna kitu cha kwanza kwa msanii ukipewa karatasi kwa mara ya kwanza, kwa mfano ukaambiwa kuhusu pasenti kwamba utakuwa unachukua asilimia 10 kati ya asilimia 100. Kwa mara ya kwanza kwa msanii unapokuwa unaanza kutoka, unaweza ukajua nyingi sana.
Unaona hiyo nyingi kweli.
Lakini baadaye unajua msanii anakuja analalamika vipi? Kwa sababu akishakuwa mkubwa anaona tayari jina lake limekuwa kubwa, alafu alikubali zile asilimia chache. Ila ile karatasi inakuwa inajieleza kabisa, bana itakuwa hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi.
Okay.
Lakini kwa haraka, yes, kwa haraka haraka msanii wana bana wamenichukua lebo hii.
Ukifanya hivi asilimia itapanda, okay?
Bana ngoja nisaini bana, mimi hata kama asilimia 2 zinanitosha.
Okay.
Alafu baadaye anapokuja kuona hapati faida, ndo anaanza kulalamika. Lakini sio kwamba kwenye karatasi pale kuna vitu aliandika afu huku ukakuta tofauti, hapana.
Nataka utuambie tangu ngoma yako imeblow, maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani sasa hivi? Sasa hivi Baddest ni mtu wa aina gani?
Yamebadilika. Yamebadilika sana.
Okay.
Kwanza sasa hivi naishi maisha ambayo sijazoea, kitu cha kwanza.
Yapi ambayo hujazoea?
Maisha ya umaarufu. Maisha ya umaarufu, simu nyingi.
Unajua maisha maarufu,
Okay.
Simu inaishiwa chaji mapema tofauti na zamani.
simu nyingi, afu kuna sehemu hutakiwi kuonekana tena. Yaani unajua maisha maarufu yanaanza yanakuweka unakuwa mtu fulani hivi private, unakuwa na mambo yako sehemu fulani, tofauti na mara kwanza ambapo nilikuwa naweza napita sehemu yote, naongea na mtu ya hata nikiwa rafu.
Hata ukiwa rafu kawaida tu.
Sasa hivi nikiwa rafu tatizo hilo.
No. Basa.
Tatizo la Mbeya ni nini? Kwa sababu Mbeya inaonekana kama inatoa wasanii wachache sana kwenda mainstream, tofauti na mikoa mingine, tofauti na Mwanza let's say, ama Arusha kwa mfano.
Yeah, sure.
Shida ya Mbeya hasa ni nini?
Mimi Mbeya nahisi ushirikiano. Unajua kuna watu wanapata fursa, watu wa Mbeya, alafu akija kwenye mainstream tayari anakuwa yeye kama yeye, lakini mikoa mingine watu huwa wanasapotiana sana.
Wanavutana,
Yeah. Lakini Mbeya tukitoa hichi kitu cha umimi yani.
Okay.
Sasa Mbeya ina vipaji vingi sana mzee. Afu Mbeya ndio imechukua tuzo ya BET, kwa hiyo lazima wajue kwamba Mbeya ina vipaji vingi sana.
Sure.
Yeah, kwa hiyo tukiacha hivi vitu vya umimi, Mbeya inaweza kafika mbali sana.
Okay.
Nakubali Mbeya ina vipaji vikubwa.
Sawa.
Yeah.
Naona kama time imekata, cha mwisho chochote mwanangu, Nikagongeni ngoma ambayo bado ina trend sana so far.
Yeah.
Tutegemee audio, official audio nyingine lini baada ya Nikagongeni?
Muda wote, yani muda wote, yani cha msingi we kaa jirani na mimi, kukaa jirani na mimi, subscribe account yangu ya YouTube, natumia Baddest 47 BADDEST, unaacha nafasi 47, au sogea hapa Instagram BADEST_47, Baddest 47, ina D moja Instagram.
Okay.
Yeah, ukiwa jirani hapo muda wote mimi naachia kitu. Kwa hiyo ndo utakuwa wa kwanza ukipata.
Sawa.
Yeah.
Okay. Alafu kitu kingine tena Bizo, kwa nini Edmanda, kwa nini Baddest 47?
No, Edimanda ni tofauti na huyu.
Yeah.
Oh, namuona yule na huyu ni sawa sawa.
Oh, I try now I got you.
It's totally different, man.
Thank you.
Yeah.
Another thing is your sister.
Nani Edimanda?
Ah, no. Umekuja na mtoto mzuri. Sasa ndo nakuuliza ni dada yako, ni nani yako?
Hivi vitu vingine hutaki kuuliza sana bana.
Ah, no. Sasa hivi tayari kashabadilika.
Kwa hata kama ni bebe mwanangu aseme bana bebe huyu nini.
It's not bad. Kwani tatizo liko wapi? Tayari maisha yake ameshabadilika saizi.
Unaweza kuta kuna bebe mwingine, unaweza kuta kuna bebe mwingine yuko Kyela.
Okay.
Sasa akisema tena na bebe mwingine hapa si msala.
No.
Ah.
Nimekuja na boss. Huyu ndo boss ambaye anafanya nije hapa, huyu ndo anafanya kila kitu yani.
Unaona sasa.
Okay.
Bizo, hayo ulikuwa unayajua?
Mchongo wote.
Ulikuwa unajua kwamba huyu mwanadada ni bosi?
Sasa boss anaweza kaa bebe, anaweza kaa ni boss lakini bebe.
I know. Is it true about that? Ni kweli anachokisema Bizo?
Bizo anazingua.
Bana piga break tarejea.